Tanzania wanatamani kujua siku ya tarehe 24 mwezi Agosti leo, kwa nini imewekwa leo Tundaman?
Ya, ni siku yangu ya kuzaliwa na pia nimeona nijipe zawadi kufungua bendi. Kwa leo ngoma zitalia live hapo ndani, kwa na enjoy.
Okay. Hongera sana, wewe ni msanii ambaye umekuwa ukifanya poa miaka ya zamani na hadi sasa unafanya vizuri sana kwenye game. Umejitahidi kuendana na vizazi vyote na umekuwa upo kwenye piki ya juu sana.
Nashukuru.
Watu wangetamani kujua kwa nini umepata wazo la bendi.
Ya, je, na vitu viwili vya msingi. Cha kwanza ni kwamba unajua mimi nimetoka 2006. Kwa kuna watu ambao mashabiki zangu hawawezi kupambana na muziki wa saa 8 usiku. Maana kwa muziki fulani kuanzia saa 2 mpaka saa 7, saa 8. Kwa nimeona ni uchange muziki wangu au niongeze wigo wa kuimba live, kwa sababu nikiimba live kuna watu ambao na miss kuwapata. Nitawapata. Na bendi yangu mimi haipo kama bendi zingine kama Jumatatu iko hapa, Jumanne iko hapa, hapana.
Sawa.
Ni Tunda kama Tunda. Kwa mtu namuuliza vipi? Nataka Tunda mami, nataka Voice of Captain au nataka Captain?
Okay.
Kwa hiyo ukitaka Voice of Captain unataka muziki mzuri na kuna bajeti yake, na ukitaka Captain kama Captain ana bajeti yake pia. Kwa hiyo nimeongeza tu wigo. Kwa sababu kuna mtu ananiambia, kwa hiyo unajivua kwenye mainstream, hamna. Magoma atakuwa anatoka, ila kwenye live performance nitakuwa na perform na band.
Okay. Maana kipindi unatangaza hii siku yako ya leo ulikuwa unatembelea wasanii wenzako.
Yeah.
Ulimtembelea Alikiba pia.
Yeah.
Na kipindi anazungumzia swala lako ni kama alicheka hivi ilipofika swala la kwamba bwana na sasa hivi amekuja kwenye live band akawa kama anacheka. Hivi unahisi nini ambacho kilimfanya acheke?
Yeah.
Ni kwamba hakuamini sana kwenye live band au nini?
Sitaki kumjibia. Maana wakati mimi napaki ananiambia na yeye ndo anakaribia kufika.
Yeah.
Japokuwa Marioo mzima ndo kaamka saa hizi, lakini na naye anakuja na Harmonize pia ndio kutoka Mbezi anakuja. Kwa hiyo Alikiba akifika nitamuuliza swali jambo.
Kapteni, naingia ndani.
Ah.
Mimi naingia ndani.
Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo swala la Alikiba hiyo simjibii. Anakuja, yani kama dakika 10 nyingi anakuja.
Okay.
Kwa hiyo akija naomba mumsaidie kumkumbusha hilo swali ili akilijibu, lakini mimi najua, mimi najiamini kwa sababu muziki naujua, yani sio msanii wa kuungaunga.
Okay. Hapa bwana, pindi tuzo za Trace Awards kipindi zinatoka hapa Tanzania, nadhani zilifanyika Zanzibar kwa msimu huu. Story ilikuwa kubwa sana kuhusiana na swala la live band. Wasanii wa Tanzania vijembe vilikuwa vingi kutoka Kenya na nini, wanasema wasanii wetu ni kama wawezi. Ni nini extra ambacho Tundaman amekuja nacho kwenye live band?
Hamna, msanii wetu anaweza sana. Sisi Wabongo tunajishushaga tu wenyewe. Mtu anafananisha performance ya mtu mmoja na mtu mwingine, hapo ndo amekosea. Kwa point kubwa ni kwamba Marioo aliimba vizuri, Watoto aliimba vizuri, Harmonize aliimba vizuri, Alikiba na muda wote anafanya vizuri na live band.
Okay. Bwana, mimi naomba nikuulize swali nje ya jambo lako la leo moja tu, alafu nitaruhusu ndugu zangu wengine waendelee. Wewe ni captain bwana, kujiita captain wa timu sio kitu kidogo. Ukishakuwa captain wa timu ina maana wewe ndio kiongozi ndani ya uwanja na hata nje pia. Uwanja wetu sasa hivi ni kama una kamvurugiko fulani hivi ambako kanaendelea kwenye industry ambako kalitokea kati ya Diamond Platnumz na Mbosso kuhusiana na masuala ya kuandikiana nyimbo na nini. Wana historia kubwa sana katika kumsaidia Diamond na wasanii wengine ambao walitoka, lakini hatujawahi kusikia wakizungumza chochote kwamba ulifanya hichi ukafanya kile ukamsaidia studio hili na lile. Natamani kusikia comment yako katika hichi ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Mbosso. Yupi yuko sahihi na unahisi ni sawa Diamond yale aloandika kwamba amemwandikia Mbosso nyimbo, amemsaidia hili na lile, hata melody za power?
Wanatakiwa waache hayo mambo, kwa sababu kuandikiana, yani kusapotiana ngoma melodies au maneno ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa sio swala kubwa la kusema kwamba eti wao lazima wasemee wamsemee. Ni cha kawaida sana kuandikiana ngoma, cha kawaida. Kwa hiyo sio kitu cha kujibizana makelele, wanatakiwa tu wa appreciate. Kwa sababu kumsaidia mtu sio kitu kibaya. Kwa hiyo sio mpaka mnitangazie ndio pia ile msaidie.
Okay, Captain, wakati unatangaza hii project yako ya Voice of Captain, ulitembelea karibu list ya wasanii wote, lakini sijakuona kwa mkuu wa Simba na familia ya Wasafi. Kuna shida mpaka kwenye birthday yako hutaki kualika?
Hamna, sija. Namba yake yeye nishafutaga muda mrefu. Kwa hiyo nikaonaga tu akiona akitaka kuja atakuja, asipotaka basi.
Sasa atakujaje wakati hujamwalika?
Ah, mbona kuna watu kibao, wasanii kibao wamekuja hapa, oyo oyo Mbona nini mwalika msanii wangu wengi sio wewe useme sasa hivi. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba sababu namba yake sina, nitampigia nani? Nimpigie mtano. Ningekuwa na namba yake tungechati, ningemwambia aje.
Okay, kwa kumalizia Tunda, tunaona kuna brother ndo nani?
Bwana, huyu mshabiki wangu tu bwana, nimeona niposti, nasema napenda Tundaman, kwa nikataka leo wewe aje ashuhudie nini kinafanyika. Mimi
Okay.
Tunda, la kumalizia bwana, watani leo umeona wametambulisha jezi zao. Kwanza naomba unipe comment yako, jezi umezionaje? Nzuri, mbaya?
siwezi kuona jezi za Yanga vizuri, kwa hiyo ni mbaya.
Haya, tunashukuru sana.
Oya, ndugu yangu. Ah, jamani.